Kwa hiyo si soko.
Mikanda iko wapi?
Yupo uani. Una shida gani mwanangu kwani?
Mikanda, vijana wangu wamekuwa wakiumia kila siku. Hivi kwa nini tunakosa amani kwenye mtaa wetu?
Jamani, kuna nini tena Fufu?
Mifupa ameumizwa jana usiku na genge la kina Dege. Nikitoa amri kwa vijana wangu, ujue hii amani inapotea.
Sasa itatoweka vipi sasa? Mimi nifanye nini sasa? Mimi nifanye nini sasa? Eh?
Ha? Sasa unaulizaje tena ufanye nini wakati wewe ndo mwanaume? Ndio uvae suruali tena ukamtetee mkeo.
Oe. Nikiwa naongea na mume wangu, sitaki kenge yoyote aingilie. Umenisikia?
Wewe unanitisha nini?
Unasemaje?
Unanitisha mimi?
Unasemaje? Unasemaje? Hebu niachieni, niachieni.
Sikia bana, nini jamani hapa? Nini mbona mnakuwa hivi jamani? Bana.
Mikanda, kama mkeo amenisahau naomba umkumbushe. Nitambadilisha rangi.
Wewe huwezi kunifanyia chochote tu.
Umeanza kunizoea. Umeanza kunizoea na Achana naye mwanangu.
Huwezi kunifanya chochote fufu. Wewe mwanamke kama mimi.
Achana naye.
Fufu umeolewa tu na mume wetu mmoja. Huna cha kunifanya. Mama niacheni ni mnyonge mimi.
Achana naye.
Wewe mambo yako ndio uniogopeshe mimi. Wewe umeolewa tu. Mume wetu mmoja huna cha kunifanya wewe. Fufu, nakwambia mimi sikuogopi. Niacheni mama. Mama.
Mwache.
Mnajua mnampa binti wangu, yeye ndio bwana Mungu hapa mtaani. Kila siku yeye anaingia ndani kwangu anapojisikia.
Dharau bwana.
Simuogopi. Mimi simuogopi Mikanda mwanamke wako nakwambia.
Amna.
Simuogopi. Kuna ndani. Anije nyumbani kwangu kila muda anapojisikia aje kunifanyia fujo. Simuogopi. Tena kamwambia simuogopi.
Basi yaishe. Basi mdogo wangu yaishe.